Cheti cha ndoa. Usije awala mmekaa tu miezi miwili mitatu mkaje eti mmemkamata ugoni na mtu wangu. Kwa hiyo tuanzie kwanza, jamani, haki ya ugoni ni kwa mtu mwenye ndoa kwanza. Kwa hiyo usije ukakamata ugoni, una mchepuko tu, mtu umekaa naye mmedhania kwamba ni ndoa, alafu unakuja kumkamata ugoni. Iwapo mtu umemkamata ugoni, kuna mambo ya kufanya. Kwanza unaweza ukafungua kesi ya madai kwa kumkamata huyo mtu ugoni, ukadai. Watu wanafungua madai mengi, madai ya ugoni unafungua kwa kudai hiyo aliyokusababishia, kama ni matatizo, kama chochote, au kama mnataka muachane na hasara za kumtunza huyo mtu. Kwa hiyo unapomkamata mtu ugoni, cha kwanza unaweza ukaja mahakamani ukafungua kesi ya madai ya kumkamata huyo mtu ugoni. Wakati wa kukamatana ugoni, kama zilitokea fujo zikasababisha labda kupigana, kufanya chochote kibaya au chochote kile, unapeleka swala hilo polisi. Kama ilitokea kuna kupigana na ugoni, mara nyingi huwa kunakuwa hamna usalama, wengi huwa wanapigana, wanafanyiana matendo ya kudhalilishana. Nadhani mmesikia wengine wanafanyiana, wanapigana picha za kudhalilisha, wanamfanyia mwenzao kitendo chochote cha ajabu ambacho ni kinyume na sheria. Ikitokea hivyo, hilo swala unaanza kulipeleka polisi kwanza, kama kulikuwa na ugomvi kwenye ugoni au kuna tendo la kudhalilishana kwenye ugoni. Lakini baada ya hapo unaweza ukafungua kesi ya madai kudai kudhalilishwa na huyo mkeo na nini, na ukadai madai yoyote ambayo unaweza ukayathibitisha mbele ya mahakama kwamba huyo alikuwa mke wangu, lakini kutokana na kutoka kimapenzi na mtu fulani na mimi kuwakamata, kuna hasara ambazo nimepata 1, 2, 3, na lolote unalodai mahakamani ni lazima uthibitishe. Kwa hiyo kwenye ugoni, cha kwanza, kama kulikuwa na ugomvi au jambo lolote kinyume na sheria, unapeleka polisi. Pia baadaye unaweza ukafungua kesi ya madai kudai gharama na vitu vyote ambavyo huyu mtu ambaye alikuwa yuko na mkeo amekusababishia.